Hii tabia ya kujifanya umejua na kumbe hujui imefanya watu wengi wanapika ugali ambayo haijaiva.
Run oh, run oh.
Sikiza hapa, nijua kupika ugali sio rahisi mtu kukufunza. Kama mchele, akiwa mchele unachukua kombe moja alafu unaweka maji vikombe viwili. Kwa ugali ni different, kwa ugali ni different. Ugali unachukua kikombe moja ya maji na unga kikombe moja. Ugali, maji ya ugali kikombe moja inapelekana na unga kikombe moja. Hiyo ndio ratio. Hiyo ni ugali soft. Na ukitaka ugali ngumu kidogo ni kikombe moja na nusu. Ukiweka vikombe viwili hapo umepitisha,
Hey! Ayé mi tèmi bá mi.
itakuwa ngumu zaidi.
Apostle will hear of this.
Inaweza kuwa na unga unga pia na ikose kuiva. Hapo ndio wengi wetu huteleza. Ukienda kwa Mkikuyu, Mkikuyu kwa sababu ni mtu wa haraka haraka, akifikiria biashara yake maybe isiharibike, atachukua maji kombe moja amwagilie unga vikombe viwili, apike haraka haraka, akule, ameenda, amerudi kazi.
70 years old man.
Na the same pia Mkamba. Mkamba pia si mtu wa kutulia mahali pamoja, ni mtu ambaye anafikiria biashara pia bado. So utapata kwamba Mkamba amekaribia Mkikuyu kidogo, ya kwamba Mkamba akichukua maji kombe moja aeke unga kombe moja na nusu, yaani ni ile ameshapika, imeshaiva, but ukifinya, amepika haraka haraka, ile haraka haraka, ukifinya unapata sagi moja imeiva, sagi moja inaingia inafinyika, ya kwamba haijaiva vizuri.
Irú ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run? Mo jẹ jìyà lórí àwọn ọmọ yìí o.
Na kwa Mkikuyu ugali yote ukifinya, ukimega hivi kidogo unapata kaunga, ukimega ya pili unapata kaunga, ya kwamba ameharakisha, haijaiva vizuri. But kwa na Meru ako in between Mkamba na Mkikuyu, so ako tu hapo in between yake, either iive ama ikose kuiva, ako tu hapo, lakini lazima iive kwa sababu yeye hana haraka, yeye amefika. Unajua Wameru wanasema wamefika, so yeye hana haraka na kitu yoyote ile, yake itaiva, but ako in between kikombe moja na nusu na vikombe viwili. Ukienda kwa Mluhya na Mjaluo, sasa sikiza vizuri kabisa. Ukienda kwa Mluhya na Mjaluo, kikombe moja ya maji ataweka kikombe moja ya unga, kikombe moja ya maji ataweka kikombe moja ya unga. Hapo ni time amepika mboga kama samaki ama mrenda, ambayo ukimega tu hivi kwa supu ya samaki kama amemeza, supu ya samaki kama amemeza, ama kwa mrenda kama amemeza.
You only you waka come.
Hiyo ni Mjaluo ama Mluhya.
She what?
Akapika ugali kikombe moja ya maji kwa kikombe moja ya unga, time ambayo
They have left you behind.
There is God oh.
amepika mrenda ama amepika samaki.
Will you keep quiet?
Lakini time ile amepika kunde, sukuma, managu, terere, hizo mboga hizo, utapata kwamba amepika kikombe moja ya maji na kikombe moja ya nusu ya unga.
You be mumu. You think say they wise? Mumu man. You think say they wise?
Jesus is Lord.
Kwa sababu gani nasema hivi? Alitarajia kwamba ile unga ikuwe ngumu kiasi, isikuwe nyepesi na isikuwe ngumu, so ikuwe ngumu kiasi.
Funke! Funke!
Hao, hiyo ndio tabia ama jinsi ya kupika ugali kwa hao watu. Usisahau Mkisii.
No, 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 no.
Mkisii pia ni the same, anaangukia kwa hii kwao kwa Mluhya na Mjaluo, lakini ugali ya Mkisii, ugali ya Mkisii ni different kwa watu wote, ya kwamba Mkisii lazima ugali yake iungue.
Funke!
Ugali ya Mkisii lazima iungue, either ikuwe soft ama ikuwe ngumu kiasi, lazima iungue na lazima itaiva,
Funke!
No, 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 no.
lazima iungue na lazima itaiva. Kumbuka ya kwamba nimetaja watu wote na nimeshajua the different, so usianze kusema tu oh, we mimi sijaegemea mahali popote pale, mimi niko tu hapo, sijaegemea mtu,
You only you waka come.
sawa.